Uchumi wake ukaongezeke, vyanzo vya mapato yake vikakumbukwe na wewe. Nakemea alai na roho zote za uharibifu na nguvu zote za giza, na zitamkia kushindwa juu ya maisha yao, juu ya afya yao na juu ya vyanzo vya mapato yao. Ushindi wako Mungu kamatana wao katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Wakolosai sura ile ya pili ule mstari wa 13 hadi 15.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu ya kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye.
Mwandishi anasema nanyi kama mlivyokuwa mmekufa. Mwambie kwa pembeni yako tulikuwa tumekufa. Dada, rudia tena.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa
Tulipokuwa tumekufa,
kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu,
kwa sababu ya makosa na dhambi zetu ya kutokutahiriwa, ya mtu afe.
Dhambi inamfanya mtu afe.
Endelea mbele dada.
aliwafanya hai pamoja naye,
Kwamba yeye alipomaliza kazi pale msalabani akawafanya muwe tena hai
akiisha kutusamehe makosa yote,
kwa kitu kimoja alichokifanya, kwa kutusamehe makosa yetu.
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Kumbe ilikuwepo haki iliyokuwa inatushtaki. Sasa kumbe nimeongezewa. Kumbe alipopanda pale msalabani, alipanda ili aishike hiyo hati iliyokuwa na kushtaki wewe, iliyokuwa na nishtaki mimi. Alipanda pale ili aipasue ama ili aitimize, ili kila aina ya hukumu iliyokuwa juu yako na juu yangu isiwepo tena. Endelee.
iliyokuwa na uadui kwetu,
Kumbe ile hati ilikuwa pale, ilikuwa juu kinyume na wewe, kinyume na mimi.
akaiondoa
Akaenda pale akaiondoa isiwepo tena,
isiwepo tena, akaigongomea msalabani,
akaigongomelea msalabani.
akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Baada ya kumaliza hiyo kazi ya chana hiyo hati, akavua sasa mamlaka na enzi nazo,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
na kuvifanya kuwa mgogo kwa ujasiri,
akizishangilia katika msalaba huo.
akivishindilia katika msalaba huo. Amen. Natamani kufundisha leo dhambi imeshughulikiwa. Ndio somo letu. Hebu naomba nini, njoo inua kidogo. Mwandishi wa hicho kitabu cha Wakolosai ni Mtume Paulo, ndio ambaye ameandika huo waraka. Anaandika kwa kanisa lile lililokuwepo Kolosai, ambao hakulianzisha yeye, alilianzisha mshirika wake wa karibu sana, anaitwa Epafra. Huyo Epafra ndiyo ambaye alianzisha hilo kanisa la Kolosai, na anaandika huo waraka kwa Kolosai. Mazuri ama lengo la Mtume Paulo, anajaribu kuwaonesha Wakristo utimilifu walio nao ndani ya Yesu Kristo, kwamba hawahitaji kitu chochote kwao. Pastor Samuel, Mungu akubariki sana. Anajaribu kueleza kwamba ndani ya Yesu Na mimi nitaambia mtu mmoja usidanganywe tena. Anaambia wasidanganywe na mafundisho potofu ya kwamba katika wokovu wako kazi ya Yesu msalabani haikujitoshelezi. Lazima uongeze na hiki, lazima uambatanishe na hiki wokovu wako ili usikike. Lazima iwepo sanamu wewe kuongea naye. Ili uombe lazima fulani ndio akuombee kwa Mungu. Anaambia hapana. Ndipo sasa anatupa hiyo mistari ambayo tunataka kuisoma hapa. Anaanza kuambia kitu gani ambacho Yesu alichokifanya. Anasema hivi, hapo awali, sababu hiyo kanisa la Kolosai lilikuwa ni wapagani na watu wa Kiyahudi walichangamana. Anasema awali mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya makosa yenu, kwa sababu ya maasi yenu. Lakini huyu Yesu alipoona kwamba hamuna uwezo wa kulipa hiyo deni, alipoona kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayeweza akafanyikiwa kuondoa hiyo haki, na hiyo haki bado ina hukumu, Yesu akavaa mwili na yeye akaja akapanda hadi pale msalabani ambako hiyo hati ilipokuwepo, akaenda kaiondoa. Kwa hiyo yule ambaye aliyekuwa anakustaki wewe ama anawashtaki hana tena uhalali wa kufanyaje? Kushtaki. Alipomaliza akaanza kuvua mamlaka na enzi zote zilizokuwepo. Paulo hapa anaingia kwenye nadharia ya gwarida. Unajua watu wakisha kushinda vita, ndum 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 ndum. Sasa anachukua hiyo picha ya gwarida kwamba Yesu baada ya kupiga vita akamaliza pale juu yenu, sasa akaingia ndani ya mji kwa ushindi mkubwa, na washindi wote wakaambatana na yeye. Sasa mwambie mwenye pembeni yako, kuokoka sio shamba. Paulo anaambia baada ya kupiga vita, baada ya kushinda hiyo vita, wale wote waliokuwa mateka akawashika sasa, waliokuwa dhaifu, waliokuwa hawana nguvu, yeye Yesu baada ya kushinda vita akawashika na akapanda nao sasa, na anakaa na wao milele na milele. Sasa nilipokuwa ninaandaa hilo somo, Mungu akaniambia nenda ukawape wanangu raha. Mwambie ibada leo ni ibada ya kupokea raha. Shetani hataki astaki, mizimu itaki staki. Leo nitapokea raha. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, yaani wengine hajafika hapa. Wewe ilikuwepo mashtaka juu yako. Sasa hata nikimbie, sababu leo sitaki kutumia muda sana kuongeongea. Natamani nitumie muda sana kupiga piga ngumi kidogo. Tutapiga ngumi kidogo. Tutapiga, sisi ni washindi. Ukishakuwa kwenye timu ya ushindi utapata tena mnyonge. Yaani tunatembea kibabe tu. Tunatembea kinini? Kibabe. Kama wewe mama na wewe simama tuone. Haleluya. Oh mchawi, oh mganga, oh sisi mazingaombe, simama tukuone. Tutajua nani mshindi. Sasa kwa nini Yesu Lakini dhambi, mwanadamu alipoanguka katika dhambi akapoteza na nafasi yake. Dhambi ilipoingia ikampa shetani uhalali wa kumiliki kila kitu. Nashukuru Mungu, kule kwenye group kuna mada fulani ilikuwa inaendelea kule, wengine tumejibu kule, na mimi naikumbuka sasa hiyo nini mada hapa, lakini acha tu ni nini niendelee kuongea. Sasa dhambi ikamfanya mwanadamu akapoteza mamlaka aliyokuwa nayo, na huyu mwanadamu utofauti wa yeye kutawala akatawaliwa. Hebu usikubali mtu akusemeshe hizo nini dakika. Yaani wewe ukiona chochote cha kusumbua ni heri hata uame upande mwingine. Kwa sababu gani? Hapo ndipo pana shida. Dhambi ilipoingia, mahala palipo na dhambi, shetani ana uhalali wa kufanya chochote anachokitaka. Sasa hiyo dhambi ikamfanya mwanadamu awe chini ya mamlaka ya shetani. Mwingine anaweza kuuliza, hivi dhambi ni kitu gani? Leo watu wengi wanafikiria kwamba dhambi ni uzinzi, ni wizi, ni uongo, lakini hiyo sio dhambi.
Kweli.
Dhambi ni uasi. Naanza, dhambi ni uasi. Na uasi unaanza na ubinafsi. Narudia tena, dhambi ni uasi. Na uasi unaanza na ubinafsi, ule umimi. Umimi. Utasoma kwenye kile kitabu cha Isaya 14 kuanzia ule mstari wa 13 hadi 17. Utaona namna gani ambavyo dhambi ilianza. Shetani aliingiliwa ndani na akatamani kuwa kama Mungu, hakuridhika na nafasi yake. Kwa hiyo akaanzisha uasi, ambao nimesema kwamba dhambi ni uasi, na uasi unatokana na ubinafsi, na uasi pia ni matokeo ya kutokutii. Mtu asipotii anaitwa nani?
Mwasi.
Mwasi. Na hapo sasa mtu anapokuwa sio mtiifu kwa neno la Mungu, kwa mamlaka iliyopo, kwa uongozi uliopo, lazima huyo mtu nafsi yake itaingia kwenye matatizo.
Kweli.
Hebu naomba unielewe vizuri, sababu hapo ndipo chanzo cha mateso ya wanadamu. Leo ndoa za wengi hazina amani
Ni kweli.
kwa sababu tu uasi.
Ndiyo.
Jamani, mpigie mchungaji nini makofi. Tena wakati mwingine ni ya watu waliokoka.
Ndiyo.
Hakuna utii, uasi. Matokeo vurugo tunayoyaona yote ulimwenguni, katika jamii, kusumbuana, mara kuuana, kuchukiana, kuinukiana, haya yote ni matokeo ya dhambi.
Ndiyo.
Unapoona mtu anamchukia mwenzie, mwingine hata anatafuta sumu, mwingine anatafuta hata kisu, mwingine anapanda anajinyonga, hizo ni ishara ya kwamba kuna tatizo.
Ndio.
Na hilo tatizo likiwepo, shetani ana nguvu ya kufanya chochote. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Sijui kama kuna mtu hapa ambaye anaweza kuwa haelewi dhambi hapa. Yuko mtu ambaye haelewi dhambi tena hapa? Hata wale ambao hawajaamini, wale ambao hawajaamini, ukimsikia anaomba sorry, Ujue dhamiri inafanyaje?
Mm.
Hata kama anasema Mungu hayupo. Sababu kuna wengine ambao akisha kulewa konyagi, akisha kulewa bangi, anasema kwamba Mungu hayupo, ili asiwe na nini na hatia ndani. Hivi tu wewe mtoto mdogo umezaliwa, mtoto mdogo unakuja kukuta nini jengo kama hili, baadaye useme kwamba hakukuwa mtu aliyejenga hiyo jengo. Una akili kweli?
Hauna.
Kama sio bangi.
Bange hiyo.
Yaani wewe umekuja, umekuta mito, umekuta ardhi, umekuta wanyama, unakuta yani matunda, unakuta kila kitu kipo, baadaye useme kwamba hakuna aliyevifanya. Kama sio konyagi sasa ni kitu gani hicho?
Kweli hapo.
Sasa wewe kila kitu kipo. Hata huyu ambaye unaanza kumtongoza, kumpenda, hujamuumba wewe. Mungu atusaidie sana. Sasa mbona mtu anaongea, oh Mungu hayupo. Wewe acha bange yako. Kuna wasome kuliko wewe. Waliosema tu lakini mwishoni wakafanyaje? Wakakubali. Sasa haya yote ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Dhambi. Yaani dhambi hata kwenye maisha ya mtu. Kama kweli wewe uliwahi kuishi kwenye maisha ya dhambi, ni maisha ambayo huna amani.
Kweli kabisa.
Yaani anaharibu yaani
Sio kweli.
kati ya roho na mwili vinavutana. Mwili unakwambia siwezi tena kunywa, lakini unaendelea kunywa. Mungu akubariki sana.
Sio kweli.
Yaani kati ya mwili na nafsi, yaani roho yako na mwili wako vinavutana. Dhambi. Katika dhambi, ndugu zangu, hakuna furaha.
Kweli.
Haya yote yanaendelea. Unakutana mume anachepuka, mke na yeye anachepuka huko, hata kama yuko anaenda kule, lakini dhamiri ndani anafanyaje?
Na mhukumu.
Na ndio maana wanafanya kwa uficho.
Ndio.
Sasa dhambi ilivuruga amani, dhambi inaondoa furaha, dhambi yani inaharibu kila kitu, kila kitu.
Kweli.
Mara palipo na dhambi vitu vinapindishwa.
Ndio.
Nitaongea vizuri tu mpaka utanielewa, na lengo langu tu ni moja, nikutengeneze vizuri ili uichukie nini?
Dhambi.
Yaani mtu ambaye hana dhambi, ambaye ndani huku ndani kuko vizuri, huyu mtu ana raha.
Kweli.
Ana raha kupita maelezo.
Kweli.
Lakini kama ndani dhamiri na kuhukumu, ndani huku una furaha na amani. Hivi akijua itakuwaje? Akijua itakuwaje? Yaani mtu pressure, anaishi kwa pressure. Kwa hiyo mama pembeni yako, dhambi nzuri ama dhambi mbaya? Rudia tena. Rudia tena. Yaani mtu ambaye ana dhambi ni mtoto ana miaka 28, lakini utaona uso kama mtu wa 90, miaka 90. Haujawahi kuona mwanaume mvulana tu mzima, suruali enjoy iko nini inashukia hapa hivi. Anatembea kama vile mbele kuna shimo. Jamani, hata aliyekuwa na nguvu, yani hata kushika, unaona yuko anashika kama vile, yani mikono inafanya hivi. Dhambi. Sasa Mungu alipoona hiyo dhambi inaendelea hivyo, Ilikuwa ni mauti. Ile Warumi 6 mstari wa 23. Mshahara wa dhambi, maana dhambi ilipokuwepo tu, mshahara wake kifo, mauti. Dhambi mshahara wake mauti. Mungu alikuwa hataki kuiona dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo hali ikaendelea. Baadaye Mungu sasa akasema nitafanyaje fanyaje? Hebu angalau nitengeneze njia, nifanye utaratibu ambao utaratibu utamfanya huyo mwenye dhambi anisogelee. Kwa hiyo akaweka sadaka, ndipo akaanza tu na ile taifa la Israeli. Baadaye akawapa utaratibu wa sadaka. Yaani ukisema uongo unakuja na kondoo inachinjwa, inachinjwa, inachinjwa. Hiyo sadaka ikawa sadaka ya kujirudia. Yaani ukifanya mara moja to, mara ya pili to. Yaani ukifanya kwa siku mara tatu lazima utoe watatu. Nieleweka vizuri? Sasa huo mchakato, hiyo sadaka ya kila leo, kila leo, kila leo, kila leo, watu wengine walikuwa hawana huo uwezo. Kwa hiyo pia ikawa mzigo. Hebu naomba nielewe vizuri, sababu kuna mahala ambapo nakupeleka dakika si mrefu tutakuwa tumewekana vizuri. Sasa Mungu akaanza kutafuta utaratibu gani ambao ikiwezekana ufanyike mara hiyo. Kama dhambi ilihitaji damu, mtu afe, lazima damu itolewe mara hiyo ambayo itafanya ondoleo la dhambi kwa watu wa kabila, wa rangi. Kwa hiyo kinataka kumpandisha Yesu msalabani, anataka kupanda pale ili ashughulikie shina, chimbuko linalosumbua maisha ya watu. Kinataka kumpeleka Yesu msalabani ni ili uovu wa watu wote, wa lugha zote, wa kabila zote ushughulikiwe. Na kama dhambi ikishughulikiwa, naomba unielewe vizuri. Huyu hapa ni mti. Huyu mti una matawi, na kwenye tawi kuna matunda. Sijui kama kila mtu anaona. Unaona vizuri? Huo ni mti umeota, na huo mti una matunda, matunda yake haya. Sasa huo mti unataka kushughulikiwa ung'olewe. Yesu asante sana, maana naanza kuona tayari. Yaani mimi leo sikuombei hivyo. Mimi tu nataka nikuoneshe kazi ambayo Yesu alifanya wapi? Msalabani. Alipokuja yeye, huo mti ambao umeota ni dhambi. Na matunda ya dhambi, matunda ya dhambi baadhi tu magonjwa. Hii hapa ni magonjwa. Hii hapa huzuni. Hii hapa wewe mwenyewe utaanza kuipa nini? Majina kadiri ambavyo utakavyoelewa wewe. Hii hapa ni madeni.
Mbona mnacheka?
Hapo mwakamata wote. Umetukamata wote.
Madeni. Hiyo hapa tunda nini lingine hilo ni ku eh? Saa mnisaidie, weka umaskini. Umaskini. Wewe ulijuaje? Aibu. Huyu hapa ni kitu gani? Hofu. Yaani ubarikiwe wewe sana. Hofu. Hofu. Ili hapa tuipe nini?
Huzuni.
Huzuni tayari.
Kifo.
Uchungu. Wengi hapa, yani nabii anawakamua. Uchungu. Ili hapa tuipe nini hapa? Kifo. Au mauti. Ya. Na wewe utaongezea ongezea. Nyingine wewe weka nyingine hapa hivi. Tunda nyingine hapa hivi. Utasa. Utasa. Wewe utaweka matunda mengi mengi tu na utaipa majina ambayo wewe unafanyaje? Unajua. Naeleweka vizuri? Kavuruga kila kitu. Ikavuruga kila kitu. Na huyu mwanadamu akabaki huko hapa chini. Yaani utaki ustaki, utakula tu haya matunda. Yaani unasema sitakopa, lakini hali halisi ya maisha yalivyo. Wanakuambia huwezi ukatoka bila kufanyaje? Bila kukopa. Sasa unakuja kuona mtu anaingia tu kwenye madeni. Sasa wewe unaweza kuwa uko sawa wewe au wewe, lakini mwenzi wako, mke wako au mume wako hajakaa vizuri na Mungu yeye. Kwa hiyo dhambi inapita kwa upande wake yeye. Mnakuta familia vurugo juu ya nini? Wewe mwenyewe umeshakaacha dhambi kabisa, lakini inaingilia kwa mtu nini? Ukiwa na katoto macho macho para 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 para, aone aliyekula tunda ni Adamu na Hawa, lakini Kaini anamuua Abeli. Waliokula matunda bado wapo wote nini hai, lakini watoto tayari. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, yani inapepeta taratibu taratibu, inakula taratibu taratibu. Leo ndoa hazina amani, watoto wazazi hawana amani, maofisini ndio usiseme, yani mke anamsaliti mume, mume na yeye anamsaliti mke, unakuta vurugu zinaendelea. Wengine hata wachungaji anatembea na washirika, wengine ni maaskofu, wengine ni mitume, wengine ni manabii, vituko.
Dipa, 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 dipa.
Dhambi. Na anajifanya kwamba yeye. Niliwahi kusikia mmoja anakuambia unatamani damu ya Yesu igande msalabani. Yaani wana misemo ya kiuni. Mchungaji huyu anakuambia wewe unataka damu ya Yesu ifanyeje igande msalabani. Sasa fikiria kama kiongozi wa kanisa, kama mchungaji, kama nabii, kama askofu, kama nani Anaongea lugha kama hiyo, kuna mtu mzima ndani ya hilo kanisa? Eh? Mwingine anakwambia wazi kwamba wewe, kwangu mimi hakuna kitu najisi, kwangu kitu chote ni nini? Ni safi, ili ahalalishe uovu wake. Sasa unakuja kuona dhambi inapoingia inaharibu mfumo wa maisha uliokusudiwa na Mungu, inamfanya mtu aishi nje ya ule mfumo ambao Mungu aliukusudia. Matokeo yake ndio sasa haya, unajikuta tu kwenye mateso, kwenye mahangaiko, kwenye kulia, kwenye huzuni, unajikuta mambo hayaendi. Ninasema leo na wewe ambao umekuja mahali hapa, dhambi inaposhughulikiwa katika maisha yako, na kile kilichokuwa kinakutesa pia lazima kishughulikiwe, lazima kishughulikiwe. Sasa Yesu alipopanda msalabani, alipanda ili ang'oe huo mti. Ndio maana Yohana alipomuona akasema hivi, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye. Aha. Kumbe Yesu hakuja kuponya, kumbe Yesu hakuja kufungua. Yesu alikuja kuhusika na kinachokufanya wewe ufungwe. Aha. Utaelewa wewe. Ujio wa Yesu, kupanda kwa Yesu msalabani ni kushughulika na kile ambacho ni chimbuko, ni chanzo cha mateso, cha mahangaiko. Akisha kukiondoa hicho, anajua tayari uponyaji ni haki yako, amani ni haki yako, usalama ni haki yako. Unajua, mimi huwa ninamhurumia mke wangu na nahurumia pia watumishi wengine ambao wako tu pale, mtu anakuja ofisini anamwombea, mapepo yanatoka, baadaye anafanyaje? Unarudi, hujasaidiwa chochote. Unapokuja unaombewa, piga fire hapa, hata kama ni kuumika na chini, toka toka, maroho zote zinakutoka. Kama huja acha dhambi, hujasaidiwa. Yaani nikitoa hapa pale kwenye geti nakusubiri pale, ukitoka tu pale nje tena, ikitoka na wewe ulitupeleka wapi leo? Yaani hiyo mara ya mwisho kabisa. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Sababu kuna mtu mwingine namkubali Yesu kwa Bwana mgusa maisha yako, baada ya hapo akitoka nje humuoni, anarudia maisha yake yale yale ya zamani. Ujue kama madudu madude yote haitoki hivyo.
Ndio.
Mwambie mwangapi pembeni yako, mchana wa leo
Mchana wa leo Bwana Yesu atashughulikia dhambi.
Bwana Yesu atashughulikia dhambi. Yaani hiyo dhambi ndio yaani chimbuko ya disturbance yote ambayo unaona kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, ni matokeo ya nini? Maana ambapo pana dhambi, shetani ataendesha kama anavyotaka. Ataingia anapiga, ataingia anaua, ataingia anachinja, ataingia anaharibu. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachompa nguvu. Kwa hiyo nguvu ya mapepo ni nini? Eh? Eh? Rudia tena. Yaani nguvu. Kama unataka kuendelea kuwa na madeni, ishi maisha ya dhambi. Dhambi, deni haikuachii. Yaani utakuwa unatamani ujikwamue, unaingia kwenye nyingine, utoke kwenye hii, unaingia kwenye nyingine. Yaani aha, niongee tu tena, hata magonjwa UTI hii kitamani kupona, mara malaria ikitoka, mara sijui figo, Sijui oh mara kongosho, oh sijui oh mara ini, oh sijui oh typhoid.
Sema ndio.
Wewe jamani, kuna mtu ananielewa kweli? Yaani dhambi ikiwepo, shetani anajigeuza yaani kwa hali mbalimbali anajigeuza, anakuwa magonjwa. Akitoka kwenye magonjwa anakufanya uingie kwenye deni. Kahela kakipatikana hospitalini. Kutoka nini, yaani yeye anavuruga vuruga mfumo wote wa maisha ambao Mungu alitaka uishi, anaupindisha. Kwa hiyo dhambi inapindisha mpango wa Mungu. Utaishi maisha ambayo Mungu hakuplani wewe uyaishi. Unaweza ukachelewa mahala ambapo haungechelewa miaka kadhaa. Oh, wewe hujanielewa. Wana wa Israeli wamekaa miaka 40, wakati ambapo ulikuwa njia wangetembea siku 11. Unazunguka tu. Dhambi. Mimi nimeshakataa dhambi. Nimekataa. Ehe, niongee. Hii ni meza kidogo. Hii kidonge ni kigumu sana hiki. Ni kigumu sana. Umestruggle sana. Hapo hapo. Mwambie pembe yako, wewe una jukumu na kitu gani? Mwambie ila usiniambie. Unajua mwenyewe. Yaani unakutana mtu kuna dhambi fulani ambayo hii ndio siwezi nikatubu. Hii nyingine yote naweza nikatubu, lakini hii, mwambie mwangapi pembeni yako, ikibaki hata moja
Ikibaki hata moja ndogo kuliko yote,
ndogo kuliko yote, hiyo hiyo ndogo ndio itakukwamisha, ndio itafanya uponyaji wako ushindikane, ndio itafanya muujiza wako ucheleweshwe. Hiyo hiyo ndogo hiyo, yani kadogo kadogo tu, hapo kadogo tu hapo ndiko adui atakatumia. Si hati ya mashtaka nayo, ili acha nayo, ambie vipi huyu hataki kupona huyu.
Ndio.
Ataponaje ukimwi? Ataponyaje kansa yake? Huwezi huyu hana haki. Angalia, ona hiki, ona hiki, ona hiki, ona hiki. Sasa Yesu alipoona na akasota rima, hata niseme na mtu mmoja alipotuangalia, hakuwepo mtu hata huyo ambaye angeweza kulipa hilo deni.
Mmoja
Naomba ansa kwa kunielewa. Shughuli iliyokuwepo. Unajua leo hata tunaposema lugha ukombozi, ukombozi, hakuna mtu anayeweza kumkomboa
Ndio.
mwenzie. Hata mimi siwezi kukomboa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hilo neno ukombozi maana yake ni kulipa fidia. Ni kama vile huyu weka kwanza hiyo nini yako chini hapo. Nimchukue huyu kijana amefungwa. Amefungwa hapa. Amefungwa, ni mtumwa pale. Sasa kumkomboa si kama hiyo tunayoifanya kwenye jela. Iliyohitajika kama wewe unatamani kunini kwenda kumkomboa huyu hapa ndugu yake anaenda kumkomboa, yeye anabaki hapa. Huyu anafanyaje? Huyu anaondoka. Naeleweka vizuri?
Yule anabaki. Ndicho kitu kinahitajika. Wewe na mimi tulikuwa tumeshahukumiwa kifo kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa nani ambaye ataenda kulipa hiyo fidia?
Akubali tubaki.
Na kwa nini damu ya Yesu ni ya thamani? Damu ya Yesu inakuwa na thamani kwa sababu moja, alikubali yeye kwa hiari yake, alikubali yeye kuchukua na nafasi yake kwa hiari yake, hakulazimishwa. Alipoona hawa hawana uwezo, hawezi akajitoa kwenye bia, kwenye uzinzi, kwenye haya mambo, na matokeo yake alitakiwa afe kwa hiari yake mwenyewe. Ndio anasema hivi, hakuna aweza kunitoa mimi uhai wangu, ila mimi nafanyaje? Nautoa uhai wangu. Akasimama na umungu wake wote na heshima yake yote ya kutumikiwa na malaika, ya kuheshimiwa mbinguni, akaacha kila kitu, akajifanya kuwa mtumwa kwa lengo tu moja, ili kila kitu ambacho kilikuwa kinakugandamiza wewe, yeye akigandamize pale, yeye achukue ile hatia aipasue, kwamba huyu ambaye mlikuwa mnamdai madai yake yote yaishie wapi? Kwangu mimi. Hawa makohani wote ambao walikuwepo kwenye Agano la Kale, makohani wa Kiharuni, makohani wa Kilawi, walikuwa wanaingia kule na damu ya wanyama. Damu ya wanyama ndio wanaingia naye pale, damu ya wanyama wananyunyiza. Ilikuwa haiondoi dhambi, bali inafinika. Ila yeye alipoona huo mchakato wa sadaka ya kujirudia kila mara, kila wakati, kila wakati, kila wakati, akasema hata lini, akajitoa kwa hiari yake. Yaani kinachoifanya damu ya Yesu iwe na nguvu ni kwa sababu alijitoa mwenyewe bila kulazimishwa. Upendo wa aina gani huo? Upendo wa aina gani? Upendo wa aina gani huo? Sasa yeye alipojitoa akaja Golgotha, anashughulikia mti ambao unaitwa dhambi. Matunda yake ndio haya: huzuni, sijui magonjwa, nini, uchungu, kifo, umaskini, madeni. Akashughulikia hayo pale. Alipong'oa huo mti na matunda ya huo mti lazima ing'olewe. Lazima ing'olewe. Mwambie aliye pembeni yako mchana wa leo, kama ilikuwepo matunda ya dhambi katika maisha yako, mchana wa leo hiyo matunda lazima ing'oke. Lazima mtu wa Mungu upate picha kabisa, ujue kwamba kinachovuruga mfumo wa maisha yako yote, uishi unavyoishi kwa huzuni, kwa mateso, kwa mahangaiko, ujue kwamba ni matokeo ya dhambi ndani ya maisha yako. Ndoa leo hakuna amani, ofisini hakuna amani, biashara vurugu leo vurugu kesho, mara kila kile, ufisadi, uharibifu, uonevu, yote yale matokeo ya dhambi. Sasa kama Yesu alipanda pale Golgotha kushughulikia dhambi, na kama kweli na wewe umekubali, unakubali kweli kuishi nje mbali na dhambi, haya matunda lazima yasitajwe tena katika maisha yako. Naeleweka vizuri? Unapoona huzuni, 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 oh Yesu wangu, utusomee kile kitabu cha Isaya 53. 53.
Isaya 53 mstari wa kwanza na kuendelea, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Amezarauliwa, amekataliwa na watu. Hiyo sura namzungumzia Yesu. Namzungumzia Yesu kwamba alizarauliwa na kukataliwa na watu.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
Ni mtu ambaye alikuwa na huzuni nyingi, mtu ambaye alijaa na masikitiko.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ni kama vile watu wote wakimwona wanasema hapana, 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 hapana.
Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Alizarauliwa, hakuna aliyemhesabu kama kwa kitu. Fikiria kwenye level ya kuacha utupu, hata kale kanguo ambako anaweka hapo kwenye Roma na Catholic njoo wanaweka, hata ile nguo alikuwa hana nayo, aliachwa hivyo hivyo. Kijana wa miaka 35 yuko pale hivyo amesimama hivyo.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Unasikia? Unaanza kusikia ya kwamba hakika, yani anaongea kwa uhakika, kwa uthibitisho wote kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu.
huzuni yetu yote yeye amejitwika wapi? Msalabani.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Tulifikiria kwamba ni kelele chake tu,
amepigwa na Mungu na kuteswa.
kwamba amepigwa na Mungu sababu alijifanya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Unaona sasa, kumbe yote yaliyomkuta ni kwa sababu ya nani? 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 Yote ambayo yaliyomkuta, alikuwa yeye hana dhambi yoyote, hakuzaliwa na dhambi, na hata alivyokufa alikufa na nini? Hana dhambi, lakini amepanda pale kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili kile ambacho kilisababisha haya yote, disturbance yote katika maisha ya wanadamu imesababishwa na dhambi. Dada, kaa tu, kaa, kaa, kaa. Yaani lazima ujue kwamba vurugo yote yanayoendelea katika maisha yako, kwenye biashara yako, katika mahusiano yako, katika ndoa yako, katika ofisi yako, katika kampuni yako, disturbance yote ujue chimbuko lake ni dhambi. Dhambi ikishughulikiwa utaona amani. Dhambi ikishughulikiwa utaona furaha. Dhambi ikishughulikiwa utacheka. Dhambi ikishughulikiwa utamshuhudia Mungu. Kinachotufanya leo tunakuwa dhaifu, unakuja kuona mtu ameshaokoka miaka 3 lakini bado anaingiliwa na nini? Na mapepo. Bado anavamiwa na mapepo. Dhambi. Dhambi. Kwa hiyo ni lazima upate picha, ujue aha, kumbe nikishughulikia dhambi. Jamani, tuache wakati mwingine kupambana na hizo roho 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 tu. Nakemea, nakemea, shetani, shetani toka, shetani toka, toka shetani, toka toka. Yaani wewe uking'oa tu dhambi, shetani mwenyewe ni kama vile chukua kitu kioso ukiingize hapa samaki au nyama. Hizo unafanyaje? Hizo unafanyaje? Sasa wewe solution ni kufanyaje? Ni kuchukua. Yaani ukichukua kitu ukitupa nje, hapa nzi. Lisali moja tu na masaa mawili nzi anafanyaje? Wote wanaondoka. Natamani leo mapepo iondoke yenyewe. Natamani leo majini iondoke yenyewe. Natamani leo mizimu iondoke yenyewe. Kila kitu ambacho adui alikisababisha kwenye maisha yako kiondoke chenyewe.
Lazima kiondoke pale ambapo disturbance yote ilikuwepo. Adui alijipenyeza na akapata uhalali kabisa, akajiona kwamba hapa niko nyumbani. Unajua mimi huwa nashangaa, pepo linakwambia sitoki, sitoki hapa. Wewe nini kinakupa uhalali useme wewe utoki? Na mtu mwingine akiruka pale umwambie tubu dhambi zako, umeshakatubu tayari. Sasa wewe umeshakatubu tayari, na kuaje uvamiwe sasa? Unajua zamani nilipokuwa ninatembea nini porini, nikiumia mahala, ukiingia kwenye msitu porini, yaani utaona kama kila jani yenyewe iko mporini inakupiga wapi pale. Sasa jamani, hii kumbe hiyo jani ama hicho nini kipo siku zote. Mimi nilikuwa napita pale sababu nilikuwa sina nini kidonda, sikuwa nasikia nini maumivu, yani nilikuwa unapita tu, unapita tu, unatembea tu, lakini ukisha kuwa na kidonda, yani unasema fulani mguu unasogeza hivi, yani unaokoa kwenye kidonda pale ili usije ukapigwa pale. Wewe tuangalia hivi hapa hauna kidonda, inzi wanakufuata. Sasa uwe na kidonda ndio utaona inzi walivyo. Sasa hivyo hivyo ndivyo dhambi. Yaani ukiwa na dhambi makata umuiti wewe. Yeye mwenyewe anajua hapa nimefanyaje, nimekaribishwa. Yaani unapoishi maisha ya dhambi kinyamkela, yaani wewe hahitaji wewe mwalike. Yeye mwenyewe anajua hapa nina uhalali kabisa, ni nyumbani kwangu. Unapoishi maisha ya dhambi, maisha ya uasi, maisha ya kutokutii, ujue moja kwa moja unafungua mlango kwa adui apindishe mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na kama hautaki kupindisha mpango wa Mungu, mgomee shetani kwenye dhambi.
Amen.
Goma!
Ndio.
Mwambie hapo upate kitu hapa.
Ndio.
Akipita mwambie hapa upate kitu. Akipita huko hapa hakuna cha kwako.
Ndio, Apostle.
Lakini ukimwachia mlango anaingia. Baada ya kuingia, shetani toka, nabomoa, navunja, anakucheka, anaambia huyu. Na wewe na yeye. Tubomoe, tuvunje, tuharibu, kata kichwa, kata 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 kata. And you my son, na wewe. Na wewe mwanangu kweli, na wewe. Na wewe kweli, na wewe. Yaani anakucheka, anakucheka. Oh, mchungaji haoni. Mchungaji haoni. Mimi hata fungu la kumi, hata kama usipotoa fungu la kumi, mimi hainipi shida. Mimi hainipi shida. Si mimi ninaishi tu. Naishi tu na maisha yanaendelea. Ila ujue unampa adui nini? Uhalali. Yaani wewe mwenyewe tu kimya kwamba shetani ingilia uchumi wangu. Utabaki sizini. Utabaki sende kwa mganga. Lakini je, fungu la kumi. Muulize mganga pembeni yako, unatoka fungu la kumi wapi wewe? Muulize. Mbona hapa haongei kwa sababu ya nini? Muulize unatoka fungu lako la kumi wapi? Mwambie wanao kwa wanatoa hapo tunawaona kila Jumapili. Wewe mwambie wanao wanatoa tunawaona hapo Jumapili. Mwambie wewe unapata hela. Muulize wewe unapata hela. Mwambie sijawahi kukuona ukitoa hapa. Ama unatoa hapo ofisini. Mwambie hatutaki kutoa nini fungu la kumi ofisini.
Uje utoe hapa. Na maombi maalum inatolewa wapi? Hapa mbele hapa. Na nyinyi washirika ndio muwe mnaona washirika ni wanaotoa nini? Fungu la 10 hapa. Hapa ndio tunajua huyu ni mshirika, huyu sio mshirika. Hatujawahi kuona akisema hata kwa kusahau. Naeleweka vizuri? Mimi wewe nitakuacha na washirika ambao mimi sijawahi kuona fungu lao la 10. Sasa unapo wewe ng'ang'ana unakula, unakula, unakula. Wewe endelea kula. Wewe endelea kula, lakini unajua unafungua nini? Mlango wa shetani. Ili aingie apige. Ili aingie aharibu. Mimi siko tayari. Sijue wewe. Sijue wewe. Mimi siko tayari kuendelea kula matunda ya mti ambao umeshafanyaje? Umeshang'olewa. Tazama mwana kondoo Mungu aondoa. Unajua kuondoa ni tofauti na kukata. Kuondoa. Kuondoa ni kitu kisionekane. Ni kitu kisionekane kabisa. Utaanzaje tu wewe kuwa Mkristo na bado unabaki na uongo? Ndio maana wengine kufunguka inakuwa ni kazi. Ndio nabii anakuja kwa jina la Yesu. Jumapili ijayo tena. Jumapili ijayo tena. Sasa inakuwa ni kutoa, ingia, ingia, toka, toka, ingia, ingia, toka. Sasa haya ni maisha gani haya sasa? Natamani nione watoto wangu wa kiroho watakaosimama. Kama mimi nimesimama, na wewe inawezekana. Kama mimi nimeshinda, na wewe inawezekana. Inawezekana. Yaani natamani mwezi huyu wa 11 tunaposogezeka katikati hapo, nisidili tena na wanangu, nianze kudili na watu wa nje wanaotoka kule na kuingia ndani, ndio tuanze kupiga zile roho ambazo zinawatesa. Lakini wanangu wa ndani wao wako salama. Natamani mtu mmoja mahala ambapo palikuwa na huzuni, palikuwa na kilio na maumivu kwa sababu ya dhambi, mchana wa leo dhambi inapoondoka ikaondoke na kila kitu ambacho kilikileta kwenye maisha yako. Yaani kila kitu ambacho kililetwa na dhambi, iwe maumivu, iwe aibu, iwe umaskini, iwe utasa, iwe hofu, iwe uchungu, dhambi inapoondolewa na hicho kitu kifanyaje? Kiondolewe hivyo hivyo. Kwa hiyo leo hatudili na kukata mti. Leo tunadili na mizizi. Tunadili na mizizi. Na hivi niko naongea, kuna mtu ambaye yani moyo wake tayari ameshaona, kumbe nimechelewa juu ya hicho kitu, kumbe nimekwama juu ya hiki, kumbe nakosa amani. Jamani, dhambi siku zote haileti amani. Dhambi hata siku moja haimpi mtu amani. Na hata niwaambie wale ambao walikuwa wanatoa hiyo nini zabihu, hiyo zabihu ilikuwa haijihusishi na dhamiri ya mwanadamu. Hizo damu za wanyama ilikuwa tu inajihusisha na huo mwili. Ndio maana wengine ilikuwa ni magonjwa, mkatoa nini pale, kama ni ukoma mkatoa sadaka pale, ukoma wako na nini, ilikuwa inahusika. Lakini damu ya Yesu ilipomwagika inahusika na dhamiri ya mwanadamu, inasafisha dhamiri, inatakasa. Yaani kule ambako kuna kisina cha uharibifu, kule ndio hiyo damu inaingia kule.
Unakutana mvulana macho, yani kama msichana akipita macho kap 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 kap, mwenyewe anakosa tamani. Eh? Nakutana mdada mwingine macho kapu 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 kapu, yani yeye anatafuta mvulana. Wako hapa vijana ambao wameokoka, wako hapa wamesimama na Mungu na wamesema mimi najilinda hadi siku nitakayooa, hadi siku nitakapoolewa. Kama wewe uko hapa tu kwenye uchumba tayari unaanza kuishi kama mwanandoa, huna haki ya kuolewa, huna haki kwa sababu uko tayari kwenye ndoa bila wewe fanyeje kufunga ndoa. Unapoishi maisha ya wanandoa na wewe haujafunga ndoa, sahau mambo ya shela, sahau. Sahau shela. Ukitaka kuvaa shela, ishi kama kijana, ishi kama single, ishi kama mchumba. Mwingine ananiambia sasa yeye ndio mfadhili. Sasa amekufadhili juu ya mwili wako.
Dipa, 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 dipa.
Eh?
Sema
Hiyo jina kwanza imetoka wapi hiyo mfadhili? Sisi wenzetu tunahifadhiwa na Kristo, kumbe wewe unahifadhiwa na mwanadamu. Eh? Unajua aliniahidi. Ahadi tu. Wewe haujui anayekuwa na ahadi mambo bila kutimiza ni wa kwanza ni nani? Alimwahidi Hawa siku utakula kutoka kwa Mungu. Akajikuta baada ya kula akawa uchi, anajificha. Mtu yote ambaye anakuweka maahadi tu maahadi, Mungu hata kama ameokoka, hata kama yuko hapa muongo, nasema wewe muongo tu. Mtu ambaye anampenda mtu hakuna cha ahadi. Eh? Hakuna cha ahadi. Oh, I love you. Unajua nitakupeleka wapi? Eh? Unajua nilikuwa na plani mambo makubwa juu yako. Eh? Mambo makubwa gani haya? Unaposikia ahadi kama hizo, ujue tayari adui anatakuja utakuja kutoka na maumivu ya kuchukia wanaume wote ama wanawake wote. Yaani matapeli kabisa hao. Sitaki kabisa, sitaki, sitaki. Kumbe ulijiachiachia tu hivyo. Yaani usikubali hizo mbegu zisipande ndani yako. Usikubali zisipande. Mabinti mupo? Mupo? Yes. Yaani mtu anakwambia nakupenda. Na wewe hapo hapo ndio. Namba yako ya simu. Baba yako unamjua? Unajua naabudu wapi? Eh? Nitasema, hata mwambie nitasema. Eh? Lazima tufuatilie baba yake ni nani? Anaabudu wapi? Kule anapoabudu sifa yake ikoje? Kama una sifa mbaya kule, hapa hakuna kuchukua binti yangu. Na hata kama wewe ni mvulana, usipokuwa na sifa nzuri hapa, sikupi msichana wangu. Usije ukaenda kwanza kumuumiza umiza nini kule, baadaye unaanza kumuingizia huzuni. Mtu anakuwa baba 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 huyu. Anakosa muda wa kuomba, anaanza kuumia maumivu ya kimya kimya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie wewe ambaye umekuja siku ya leo. Yaani leo Tunahusika na shida ya matatizo, shida ya mateso, shida ya mahangaiko, shida ya magomvi katika ndoa. Hiyo shida ndio ambayo leo tunahusika nayo. Iking'oka ndani yako utacheka. Iking'oka ndani yako utaenjoy maisha. Iking'oka ndani yako utashangilia. Iking'oka ndani yako utatembea kibabe. Utatembea kibabe. Yaani kafulana hakata kutishia. Wewe, acha nikwambie ukweli. Kumpata msichana aliye na Yesu ni zaidi ya Tanzanite wewe. Kumpata mvulana aliyeokoka angalau hata kidogo kama Apostle Elisha. Nakwambia wewe, kumpata hata yani wewe ni zaidi ya Tanzanite wewe. Niongezee. Yaani hata kama hana hela, mtu aliye na Yesu hata kama hana hela, hela si kitu. Anytime money itamfuata wakati wowote ule. Sasa kazi ipo kumpata katika hicho kizazi cha digital. Anaweza akapiga makeup nzuri tena akaiheshimu ya mchana mchana, ya usiku usiku, lakini ukija kumwangalia Yesu ndani, anaweza akajua kutembea miendo yote, akajua kuringa. Ukaangalia nywele yake unafikiria ni. Aha, wewe mwenyewe unajua. Ukisikia perfume yake unasema hii siyo ya Injili, lakini kuja kuangalia ndani Yesu. Mwambie mwenyewe pembeni yako, Yesu yumo ama hayumo? Unajijua mwenyewe. Maisha unayoishi unaijua mwenyewe. Usije ukamwambia oh, ni mizimu ya nyumbani kwetu. Sio mizimu, ni dhambi. Mahala ambapo dhambi haipo, hakuna cha mzimu, hakuna cha uchawi, hakuna cha magamba, hakuna cha subiana. Ninakwambia hivi, kama dhambi haipo, utatembea kibabe, utaenda kibabe, hautayumbishwa wewe. Hivi wewe mtu kama mimi nayumbishwa mimi? Siumbishwi. Hata leo serikali ya Tanzania ikisema kwamba Elisha ondoka Tanzania, sijutia hata kujutia. Nchini kwangu wananihitaji. Nchini kwangu wananihitaji tena sana. Mke wangu huyu hapa ni shahidi hapa. Na tena nikitoka nifika nchini kwangu, nikifika leo kesho, hela ambayo naweza kutumia kwanza mwenyewe anashangaa, umeiba umefanya fanyaje? Nchi yangu inanihitaji sana. Aliye na Yesu, wewe tu uelewe. Unapomchezea Yesu, unajichezea wewe mwenyewe. Unapofanya mambo yako ya chini chini bila mchungaji kujua, nabii kujua, baba yako kujua, mama yako kujua, ujue unajiharibu mwenyewe. Wewe mwenyewe. Mimi nipo na natembea kibabe duniani kote, natembea kibabe. Popote nitakapotua kitaeleweka, popote pale, hata kama sina pesa, nina Yesu. Wewe nina Yesu ndani. Nifukuze, nikatae, nidharau, na mimi simwachi Yesu wangu. Oh. Piga ua, Ya mafanikio, siri ya kuinuliwa, siri ya kubarikiwa, siri ya kusikika ni yaani namng'ang'ania kabisa, lazima kieleweke. Akiwepo na mimi, hata kama nikiwa bila mwanadamu yeyote, nitachomoka tu, nitachomoka tu, nitachomoka tu, nitachomoka tu. Ndio maana niwe privacy, yaani sehemu binafsi, siko tayari kumwaibisha Yesu wangu.
Ndio.
Popote pale niko tayari kumtunza. Nakwambia hivi, mazingira yote niko tayari kumtunza.
Ndio.
Hata pale ambako niko namwambia mke wangu, baba yangu na mama yangu, yeye baba yangu alinifukuza katoto ka miaka 8. Nikamwambia baba na mama, kila mtu ataubeba msalaba wake. Nikawekewa vinguo kwenye kirambo kile, nikafukuzwa nje. Nikachukua kirambo changu nikaondoka. Mtoto wa miaka 8 ndio na akili yangu ile timamu. Nimemwona akinivusha. Wakati mwingine niko naenda kule Beni kuhubiri, tunavamiwa, piga risasi pa na wale ADF nalo. Sasa nataka nacheka tu, naambia mimi nimeshakufa, wewe huwezi kuniua mimi. Kichwa chako wewe. Nimeenda kule Beni nimehubiri, silaha zililetwa kanisani. Sasa mwingine anaanza sasa kufikiria kwamba tunakuja kwanza kuhubiria wapi Tanzania? Kongo yote, mikoa yote nimehubiri. Kila mkoa. Na Mungu amefanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unijui Tanzania, lakini Kongo walikuwa wananijua na hata leo wananijua. Kwa hiyo lazima ujue kwamba popote ukiwa na Yesu, maana popote pale utatoboa, utapenya, utafanikiwa. Yesu akiwa upande wako wewe, nani atakuwa kinyume chako wewe? Nani? Ni mchawi gani? Ni mzimu upi? Ni pepo ipi? Ni roho gani? Tunatembea leo kwa ujasiri kibabe, yani angalau nikutane na mwanadamu mwenzangu ndio naona kama kuna kashida kidogo, lakini mtu ambaye ana pepo, oh, Freemason. Nani Freemason? Tena wale wananijua vizuri kabisa, wale hata ukana nyuma wananiogopa. Yaani wananijua vizuri kabisa, wananijua vizuri. Kwa nini? Mzizi umeng'oka. Huo mtu uking'oka ndani yako unakuwa jasiri. Oh, nakwambia hivi, hata kama leo mambo hayajakaa vizuri, Yesu akiwepo ndani wakati wowote, majira yoyote yale atayabadilisha, atabadilisha, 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 atabadilisha. Nasema na mtu mmoja jioni, hey, nini mchana wa leo, wewe ambaye unasema kweli nimeguswa na Bwana, leo ni siku yangu ya kuchomoka kwenye maisha haya na maisha haya na maisha haya, maisha ya huzuni, maisha ya mateso, maisha ya maskini, maisha ya kulia. Nasema na wewe kweli, Mungu yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukuchomoa, yuko tayari kukuondoa katika ile kundi ya watu ambao unajua kuna watu ukiishi maisha ya dhambi moja kwa moja unabandikwa karatasi inaandikwa kufeli. Huyu anaruhusiwa afanyaje? Huyu ni wa kufeli, inaandikwa hapo. Nikitamani Yesu kuinua watu ambao wana hiyo roho hapo, unaweza kushangaa. Yaani unamsoma kwa watu kufeli, huyu ni wa kufeli, haendi popote huyu, haendi popote huyu, haendi popote huyu. Yaani ukifika nini ofisini, huyu hatakiwi ajiliwe. Kwenye mahusiano kufeli, huyu hatakiwi kuolewa. Unaenda huyu hatakiwi hiki. Yaani kufeli, kufeli. Kila unakokwenda hawakuoni wewe, wanasoma nini? Ndio maana ukienda hapa unarudishwa, ukipita hapa unarudishwa, ukienda hapa unarudishwa. Kwa sababu gani? Kufeli, kufeli. Na kinacho kwa sababu ya huo maandiko ni maisha ya dhambi. Mtu anayeishi dhambi anajiandikisha mwenyewe kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kufeli, watu ambao wanatakiwa wakwamishwe. Unajiresista mwenyewe Yaani mwenyewe unajipeleka. Na mtu ambaye anasema leo dhambi mwisho kabisa. Yaani ile karatasi jamaa aliyepanda Golgotha anashuka mara moja, anaiondoa, anapasua, anasema we, huyu sio tena wa kule, ni wa kwangu. Sasa wewe usipojua unafikiria kwamba mama hanioni, baba hanioni. Je, Makata hakuoni?
Anakuona.
Je, Subiana hakuoni?
Anakuona.
Kinyamukera hakuoni?
Anakuona.
Maimuna hakuoni?
Anakuona.
Angalia. Baba mwenyewe hayupo. Saa hizi yuko kazini. Kwa hiyo nikienda saa 9 hivi, saa 9 nitakuwa nimerudi. Baba hakuoni, lakini Makata anakuona vizuri.
Ndio.
Subiana anakuona vizuri. Sema okay. Nenda basi, nenda, nenda, nenda. Nenda haraka. Nenda haraka, nenda haraka. Unapoenda na yeye anakuja, okay. Tumenialika. Anaingia ndani. Anaandika kufeli, feli, kufeli, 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 kufeli. Unaenda hapa unaambiwa wewe hufai. Kwenda hapa hufai. Kwenda hapa. Njoo unakutana mtu mwingine. Mimi nawe kukataliwa, sio kukataliwa, una dhambi.
Ndio.
Yaani mimi kila ninapofika nakataliwa. Mimi Elisha, mimi sijawahi kukataliwa mahali popote. Hiyo tu niwaambie, kutokea nizaliwe, kila nilipofika mimi nilikuwa nafikia kiwango hata mtoto wa nyumba wa baba na mama atakataliwa, mimi nitapendwa.
Amen. Amen.
Ukiwa na Yesu hakuna we fikiriwa Yusufu kule Misri, Farao anaota ndoto, anaingia tu ndani anatafsiri nini ndoto. Kwanza tuache kwanza hata kwenye ndoto. Alipoingia tu kwa Potifari, Potifari akampenda, akamkabidhi mali yake yote asimamie. Hapo hapo tena mwanamke tena akaanza anampenda tena. Sasa wewe unakataliwaje, kataliwaje wewe kama sio dhambi hiyo? Yaani ukiwa na dhambi utakataliwa. Na baba ataukataa, mama ataukataa, ndugu ataukataa, hivyo.
Ukiwa una dhambi hata shetani anakutamani.
Alimwendea Hawa kwenye bustani ya Edeni, akafuata nini hao? Bwana Yesu akafuata na Bwana Yesu. Sasa wewe, oh, mimi nina roho ya kukataliwa. Sio roho, una madhambi. Shughulikia dhambi. Dhambi ikishughulikiwa utapendwa. Na ndio maana hata nini Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema si utapata kibali na wewe. Sasa wewe, oh, mume wangu hanitaki. Humtii wewe, una madhambi. Baadaye unakuja hapa, nabii niombe mume wangu huyu, nikamate, kamata. Akamkamata, akarudi kule, hakuna utii, unatandika. Ambia, lakini nabii tulipoomba safari ile alibadilika kama tu wiki moja, lakini wewe ndio kubadilika wewe. Jamani, hivi naongea na mtu mmoja hapa. Yaani leo naongea na mtu mmoja pale ulipokwama leo, ukitoka kwenye ibada ya leo lazima upenye. Lazima upenye. Lazima upenye. Sasa usipojua wewe, tukemee pepo. Hapo tunaoa nzi tu. Tunaoa nzi lakini kiozo kipo. Hey, bosi wangu hanitaki. Mbona fikiria kwa mfano mimi niko hapa kanisani. Fikiria unaanza kugeuza nini macho unigeuzie nitakupenda. Takufukuza hata nyumbani kwangu sikanyagi kabisa. Eh? Mwambie mwana pembeni yako, uharibifu tunaona kwenye maisha yetu
Uharibifu tunaouona kwenye maisha yetu ni matokeo ya dhambi.
ni matokeo ya dhambi. Shughulikia dhambi leo.
Shughulikia dhambi.
Shughulikia dhambi leo.
Shughulikia dhambi leo.
Unaenda eh? Mama pembeni yako umri unaenda hivyo. Sasa wewe bado endelea kuvunja mfupa. Endelea kuvunja mfupa. Endelea kula tu bata. Naambia hiyo ni time yetu. Yaani huu ni wakati wetu.
Vunja mfupa meno iko.
Endelee. Utakuja kustuka unakuwa na vibogoyo tu. Yote imeshakuchomolea. Sasa ni lazima unajiangalia mtu wa Mungu. Unasema siku ya leo nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekwamishwa vya kutosha. Nimezuiliwa vya kutosha. Hata kama ni mapepo leo ndondoke, kesho ndondoke, mwezi ujao ndondoke tena. Yeah. Hauchoki kweli? Mwambie pembeni yako unajisikiaje? Anza kujicheki. Jiangalie ndani yako. Kuna kitu gani ni sababu ya huzuni ndani yako? Kuna kitu gani ambacho, jiangalie mtu wa Mungu. Yesu alishughulikia dhambi pale Golgotha mara moja. Ile hati iliyokuwa na kuhukumu wewe, yeye aliichukua. Mchana wa leo anatamani akuingize, atuingize kwenye timu ya washindi.
Amen.
Watu ambao watatembea kibabe. Watu ambao watatembea kibabe mbele ya shetani. Watu ambao watapenya mahala ambapo hapapenyeki. Watu ambao watapita katika moto na moto usiwaunguze. Watakaopita kwenye maji na maji siugarakishe. Watakaopenya mahala ambapo hapapenyeki. Watasema hivi imekuwa amefikaje fikaje hapo? Lazima watu waulizane, hivi imekuwaje kuwaje? Si tulitupa watu watatu, wanakuwaje wane? Imekuwaje kuwaje? Mbona amefikaje fikaje hapa? Ukiulizwa na mimi sijui, ni Mungu tu.
Ndio.
Ni Mungu tu. Hebu naomba usimame. Simama mahali ulipo. Anaona hilo neno linamgusa. Inua mkono wako juu mahali ulipo. Safi kabisa. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Rehema yako Mungu ikawe juu ya maisha yangu. Unanijua, unaifahamu kasirani yangu, unafahamu matendo yangu. Unisamehe Bwana. Rehema yako ikawe juu ya maisha yangu. Siku ya leo nimetambua sababu ya mateso na mahangaiko ya maisha yangu ni dhambi. Yesu nisamehe. Siku ya leo naomba unirehemu. Unisamehe Bwana. Nitakase. Niondolee hatia. Niondolee adhabu iliyokuwa juu ya maisha yangu. Yule ambaye alikuwa hajawahi kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, na unatamani leo Yesu aingie ndani yako, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wewe ambaye umeamua siku ya leo kwamba leo namhitaji Yesu, ni mara yako ya kwanza kabisa, sogea mbele. Ama ulikuwa umeshaokoka lakini ulikuwa hujawahi kusimama katika wokovu, naiona nguvu leo ya kusaidia watu.
Amen.
Ulipitaga mbele lakini ulikuwa hujawahi kusimama katika wokovu. Na we pia sogea mbele,
Asante Yesu.
sogea mbele. Iko neema juu ya maisha ya mtu mmoja leo.
Ndio. Oh, asante.
Usinipite Mwokozi, Unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba siku ya leo lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike Bwana kwenye kitabu cha uzima. Ewe shetani na mambo yako yote nimekukataa. Kuanzia leo nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa naomba ungana na sasa na mimi pamoja kwenye haya maombi. Sema, Bwana Yesu, nakuhitaji.
Bwana Yesu, nakuhitaji.
Ewe shetani na kazi zako zote katika maisha yangu, chomoka sasa.
Ewe shetani na kazi zako zote katika maisha yangu, chomoka sasa, ondoa ondoa ondoa.
Ondoa magonjwa, ondoa madeni, ondoa mateso. Ewe shetani, ewe mwana wa kuasi, kuanzia dakika hii kila kitu ulichokipanda katika maisha yangu, anza kung'oa, anza kung'oa na kutimua sasa.
Ewe shetani, ewe mwana wa Mungu, kuanzia dakika kila kitu ulichokipata katika maisha, anza kung'oa, kutimua, chomoka.
Chomoka sasa. Hebu simama, wewe ambao umeketi, simama, simama. Unajua shida ambayo unaipitia, unajua mateso ambayo unakutana nayo, unaona, angalia aibu ambayo unakutana nayo.
Yes. Yes.
Leo ni siku ya hicho kitu kuondoka chenyewe.
Yes.
Leo ni siku ambayo kama yalikuwepo mapepo, lazima leo ikuachie. Kila kitu kilichokukwamisha leo lazima kikuachie. Sema, Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, naenda kinyume na nguvu zote za adui shetani, mapando yake yote katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika afya yangu,
Bwana Yesu, kwa jina naenda kinyume na nguvu zote za adui shetani, mapando yake katika afya yangu,
ikang'oke sasa, ikang'oke sasa, ikang'oke sasa, ng'oka sasa, toeka, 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 toeka.
ikang'oke, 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 ng'oka, toweka, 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 toweka,
Anza kuomba, anza kuomba, unajijua mwenyewe.
toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, piga makofi, zunguka ukiendelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toweka magonjwa, toweka uchungu, toweka huzuni, toweka kila kitu, toweka kila mapando, toka kwa jina la Yesu, toweka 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 leo, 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 toweka leo.
ale, achia, achia maisha yake, uharibifu wote uliopandikiza, bye bye, bye bye, chomoka, achie, achia, achia maisha yake, achia, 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 achie, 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 bye bye, bye bye, bye bye.
Uchungu, huzuni, majigambo, kila roho, toweka, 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 toweka leo, toweka leo, toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, toweka.
Magonjwa, mateso, madeni, kilio, msiba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, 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 omba, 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 kwa jina la Yesu. Bye bye, ale, toka, toka, chomoka, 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 bye bye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kazi zote za adui, kwa jina la Yesu,
Makofi, usiangalie jirani yako, endelea kuomba, toweka, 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 umaskini toweka, ufisadi toweka, roho zote toweka, toweka leo, toweka leo, mapando, misingi ya dhambi juu ya maisha yangu, dhambi zozote toweka leo, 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 uchungu toweka, aibu toweka, umaskini toweka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madeni toweka, toweka, toweka.
kwa jina la Yesu, achia hatima yake, achia maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namwombea msichana huyu, namwombea mchana wa leo akawe huru na nguvu zote za giza, uganga na uchawi ukachie maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Radasikita bayataka rinoso kikapa rando sikipalados ikamosanto Yes.
Chomoka sasa, roho za uharibifu, chomoka mara moja, mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie.
Yes. Chomoka. Chomoka leo. Chomoka leo. Chomoka leo. Chomoka leo. Chomoka leo.
Bye bye, bye bye, kila mapando ya kishetani achia, achia kwa jina la Yesu, achia, mwachie, bye bye, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia hatima yake, mwachie, mwachie.
Kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu, achia leo. Achia leo. Yes. Kanobo likebos. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kana mwonda ya Ribosi
Kuanzia siku ya leo atafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yandosi. Ilalos
Wewe ambaye una shida ya kiafya, sogea mbele.
Wewe ambaye una shida ya kiafya,
Manda.
wewe ambaye una shida ya kiafya,
Inena Musa. Mali.
ugonjwa wowote, bila kujali jina, sihitaji uniambie, ila ipo neema.
Mando Soloros. Likatayananda Sika. Lado Shantarabasoya. Enomo Sanamohande Sitikina.
Tatizo la ugonjwa
Lando Sakanimos.
ulipewa, endelea kuomba, hata kama utakaa chini, lakini uwe unajiombea mwenyewe.
Rande Mosa. Rande Mosa Nama. Darabosa Elabos.
Oh Jesus, nakushukuru Bwana
Liamonda Rabasiki. Rande Sinamos.
kwa jina la Yesu,
Erinamos Amoya Monda Rabasi.
kwa jina la Yesu,
Ende Susa.
kwa jina la Yesu.
Iromo Samoya.
Ninaalika moto na nguvu zako za uponyaji
Emalonde Stano Sanam. Rebo Shanamonda Rabasi.
kwa jina la Yesu,
Kamo Sanamo.
kwa jina la Yesu.
Lensos Mosa. Iromosa Kanomosa.
Oh Jesus,
Peta Sinemos.
kwa jina la Yesu,
Lepota Panosa Kamaya Nosa.
mapepo
Repoporobosa Tanano.
ale achia afya yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Ekize. Sinamonda. Ilomosa. Ikanomosa.
Mwachie, mwachie, achia maisha yake, mwachie, chomoka, chomoka, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lelusha Namosa. Mosa. Posa. Randosa. Repo. Rabasike. Parano. Leposa.
Bye bye, bye bye, mwachie, chomoka, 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 maumivu yote toweka sasa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bye bye, chomoka, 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 bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Ale, chomoka, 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 chomoka. Ale, ale, bye bye, bye bye, bye bye. Fire! I paralyze you. Bye bye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ale, chomoka, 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 chomoka. Kwa jina la Yesu. Bye bye, bye bye. Chomoka. Mwachie, mwachie. Bye bye, bye bye. Ale, chomoka, chomoka. Bye bye. Achia afya yake, roho ya mauti mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Bye bye. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Ale, bye bye. Mwana wa kuasi, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji, magonjwa, maumivu ya tumbo,
Kwa jina la Yesu tunakataa kila roho, kila roho, kila jinsi, nguvu zote lando sakamona randorikana riposa tamaya katemo remosa kamando leposi kanomonda landerebosa kanomonda eporanosa shana monda siki naso monda rabasi monda sheka
kwa jina la Yesu, nguvu zote za kuzimu, kwa jina la Yesu, kila alicholisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uwe mzima, mapepo chomoka, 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 mwachie
paranosa pai pano sikima yando rebosa kanosika riko rebosa toromondo la manderebosa kanabosa yanemosa kamano remosi shataramo rikosamoya atosi
kwa jina la Yesu, maumivu ya tumbo, ale, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Una mamlaka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, na kutamkia uzima, natamka uzima, chomoka kwa jina la Yesu, kwa
Rino masaka payano.
Ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Rebo shantarabosi. Repo tapara.
Ukawe mzima.
Rebo siki.
Ukawe mzima kwa jina la Yesu.
Siki. Palike para. Robo shotamanda. Isanomo.
Kwa jina la Yesu.
Robo sotokorino.
Naachilia nguvu za uzima, uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Andarabasiki Reposatapaya no sapa.
Kwa jina la Yesu.
Takapa.
Fire!
Peto parados tamonta Reto paya.
Magonjwa chomoka! Chomoka!
Riposa.
Kwa jina la Yesu.
Tapa.
Chomoka!
Su parate.
Chomoka!
Ribosa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Rikamana shatapa.
Kwa jina la Yesu.
Reposa. Merakapa.
Kwa jina la Yesu.
Kwataka kwataka Leposa.
Kwa jina la Yesu. Maumivu.
Yaka
Chomoka! Chomoka!
Mandeso Ropakata.
Chomoka! Achia! Achia!
Iporabo sandorobosi.
Achia! Taarifa zote za mwanadamu kwa jina la Yesu.
Landorobosa. Ripasaka para. Lomosa. Rabasi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Iporanosape. Repopoko shatakabara.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lepusta Yamota kapano.
Kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Uwe mzima.
Iporadosa. Ina Ikakwanaka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Melosi Belusa
Naachilia neema za uponyaji kwa jina la Yesu.
Rabosi Branosa Namonta. Shano.
Uwe mzima. Maumivu yakaachia, magonjwa yakatoweke, uponyaji ukawe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana,